بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia abawabu shururi jadidatin futihat alaina, milango ya shari ambayo ni mipya imefunguliwa kwetu sisi Waislamu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fi hadhihi al-khutba, katika hutuba yangu ya leo hii, saufa nunabbihu biidhnillahi jalla wa ala, huenda nikawazindua watu na kuwafahamisha watu kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala iddati masail, katika masala mbalimbali, hasalat fiha bid'un wa muhdathat, mambo ambayo ndani yake kumejaa uzushi na kumejaa bid'a mbalimbali. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, famin dhalika, miongoni mwa mambo hayo ambayo yamezuliwa katika zama zetu za leo, ambayo ni bid'a katika zama zetu za leo, dhahiratu takbili lmayiti wa tartibi dhalika, ni kudhihirisha jambo la kumbusu maiti pamoja na kuliekea mpangilio. Vipi maana ya maneno haya? Ni wakati ule mtu wa familia akiwa amefariki, baada ya kufariki mtu yule wa familia, watu wanapomaliza kumuosha mtu yule, watu wanapomaliza kumkafini, bima kumvisha sanda mtu yule, basi huwa anawekwa kwenye kile kitanda ambacho alichooshewa maiti yule. Baada dhalika, kinachofuata ni watoto wa marehemu wanapangishwa laini pale, wanaambiwa haya, Watoto wa marehemu mnatakiwa muende mkamuage baba yenu ama mkamuage mama yenu. Wanakwenda pale, wanafunguliwa uso wa marehemu kama yule, kila mtoto anaanza kumbusu baba yule au mama yule kwa lengo la kwamba wanauaga mwili wake. Baada dhalika wanakuja ambao ni ndugu zake yule marehemu, pia wanafunguliwa uso ule, wanaanza kumbusu marehemu yule ambaye anatakiwa kwenda kustiriwa kwa haraka na kuzikwa kwa haraka. Baada dhalika inafuata silsila sasa, wajomba, mashangazi na kuendelea. Haya ni masala ambayo katika dini hakuna. Watu wamekwenda kuyazusha, watu wamekwenda kuyaweka masala haya ambayo katika dini yetu hakuna kabisa masala haya. Wa hadha khata'un lima fihi min al-ihdathi fi din, na haya ni makosa. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna kuzua katika dini. Ni masala ambayo hakuna katika masahaba ridwanullahi alaihim, wala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wala waliokuwa watu wema kwamba walikwenda kuyafanya masala haya. Sisi ndio tumekuja tukayafanya masala haya ya kwenda kuuaga mwili ule na kupiga busu maiti yule, kwamba tunampenda sana, ndiyo tunampiga busu na kumwangalia kwa mara ya mwisho kabla hajazikwa. Hili jambo hakuna. Thumma taakhiru dafni, kisha jambo hili la kukaa na kuuaga ule mwili na kwenda kumtazama yule maiti na kumpiga busu ni jambo la kuchelewesha yale mazishi. Warubama hasala niyahatun, na huenda likatokea jambo la kuomboleza. Wa khasatan minan nisai, na hasa kwa upande wa kina mama hawa wanawake. Jambo hili linapokwenda kuwekewa utaratibu huu ya kwamba kabla yule marehemu hajakwenda kuzikwa, basi watu waje wamuangalie yule marehemu kwa lengo la kumuaga, eti watu wanampiga busu kwa mara ya mwisho wakiwa wanalia pale. Hili jambo huenda likapelekea niyaha. Niyaha maana yake ni kuomboleza. Kuomboleza maana yake ni yale maneno maovu mabaya ambayo yanayosemwa na kina mama wakati yule maiti yuko pale kitandani anatarajia kwenda kuzikwa. Mume wangu umeondoka, umeniachia watoto wadogo. Watoto wadogo hawa walikuwa wanakuhitaji. Nani atawasomesha? Nani atawalisha? Nani atawapa maisha yaliyokuwa bora? Ni kama amesahau ya kwamba katika hii ardhi hakuna kiumbe isipokuwa kina riziki ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo watu wanayoyafanya. Wa amma ma thabata fi sahihi al-Bukhari, naomba watu wanisikilize vizuri hapa. Ama kile ambacho kimethibiti katika sahihi al-Bukhari, anna Aba Bakrin radhiyallahu anhu, kwamba Aba Bakar radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee yeye, qabbala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'da mautihi, alimbusu Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa kwake. Fahadhihi qadiyatun fardiyatun, hili ni jambo ambalo ni la mtu mmoja, wa ghairu murattabatin, na jambo hili halikuwekewa mpangilio ya kwamba baada ya Abi Bakari kumbusu Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa kuna masahaba wengine wako nyuma yake wanakuja kumpiga busu na kumuaga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo hilo halikufanyika, ni kwa Abi Bakari radhiyallahu anhu peke yake. Wa innama kashafa an wajhihi, na hakika si vinginevyo Abu Bakari aliamua kuufungua uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallama liyataakada hal mata am la, ili ahakikishe kwamba je, Mtume amekufa au hajakufa. Kwa sababu habari za kifo Abu Bakari zikimpata, Alikuwa kharija almadinati, yuko nje ya Madina, anakwenda kumwangalia mke wake amejifungua. Wakati akiwa anaelekea kule, ndio zinamfikia Abu Bakari habari ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakari akaamua kurudi katika mji wa Madina. Alipofika katika mji wa Madina, anamkuta Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaunguruma na kutoa kauli na maneno ya kwamba yoyote ambaye atasema Muhammad amekufa nitakata shingo yake. Hapo Umar anaunguruma, Abu Bakari anajaribu kumtuliza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lakini Umar amesimama na msimamo wake, yoyote atakayesema mtume amekufa leo halali yangu kichwa chake. Abu Bakari alipomuona Umar hakumsikiliza wakati huo, aliingia moja kwa moja katika chumba cha binti yake Aisha radhiyallahu anha. Alipoingia kwenye kile chumba, akaenda kuufungua uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alipomwangalia Abu Bakari akathibitisha ya kwamba kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa. Baada dhalika anatoka Umar ikiwa bado anaunguruma, anayesema tu Muhammad amekufa, basi leo mimi nakata kichwa chake. Haina maana ya kwamba Umari haamini ya kwamba kuna kufa, hapana. Hizi aya zote zipo kichwani, anazijua, lakini ni mahaba, mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekwenda kumpelekea kuyasema maneno makali kama haya. Abu Bakari pale pale akaanza kutoa speech, akasema maneno haya: man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammada kad mat, hakika yule ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad basi Muhammad leo amekufa. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye atakuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo hai wala hafi. Kisha Abu Bakar akasoma hii aya, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, na wamepita kabla ya Muhammad mitume. Je, Muhammad akifa leo au Muhammad akiuawa leo kutawapelekea nyinyi kurudi nyuma ya visigino vyenu? Maana yake kuuacha Uislamu, maana yake kuritadi. Basi Umar anasema iliposomwa ile aya ni kama kwamba ile aya anaiona leo inateremka leo. Alijikuta nguvu zimemuishia, Umar amekaa chini. Kwa hiyo hili jambo la kwenda Abu Bakar kufungua uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpiga busu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenda kuhakikisha, je, Mtume amekufa au yuko hai? Na baada ya hapo ndio akaja kutoa ripoti kwa umma ya kwamba Mtume amekufa. Lakini leo maal asafi shadid, watu wamekwenda kulichukua hili kama dalili ya kwamba Abu Bakar alimpiga busu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa. Swali liko hapa, nyinyi mumeweka utaratibu, watu wanakuja kumwangalia yule maiti, watu wanakuja kumpiga busu yule maiti, kwamba watu wanamuaga yule maiti. Min aina lakum hadha, mumetoa wapi hili jambo? Masahaba hawakufanya jambo kama hili. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, lam yathbut an ghairihi min as-sahabati radhiyallahu anhum annahum fa'alu dhalik, na kwa ajili hiyo wala haikuthibiti kwa sahaba mwingine yoyote Radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba hao, ya kwamba kuna sahaba alikwenda kulifanya jambo hilo. Hakuna hata sahaba mmoja. Wa aidan, na vile vile, fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, mata kathirun min aqaribihi, walikufa watu wengi kutokamana na watu wake wa familia. Wa minhum, miongoni mwa watu wake mtume, banatuhu thalath, ni wale watoto wake wa kike watatu, Ruqayya, Ummu Kulthum, Zainab. Hawa walimtangulia mtume kufa, na mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili hakulifanya kwa watoto wake wa kike kama hao. Wa ammahu Hamzatu, na vile vile kwa ammi yake Hamza, wakati alipouawa na Wahshi ibn Harbi, mtume hakuonekana ili jambo kama kalifanya. Wa zawjatuhu Khadijatu radhiyallahu anhum ajma'in, lakini pia kwa mke wake Khadija alipokufa, na kilikuwa ni kipenzi cha mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume hakuwahi kuoa mke mwingine wa pili, wa tatu, wa nne kabla ya Khadija kufa. Khadija alipokuwa yuko hai, mtume hakuweza kuoa mke mwingine yoyote mpaka baada ya kufa Khadija ndipo mtume alioa wake wengi. Kipenzi chake hiki kinakufa, mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna hadithi, hakuna athar ambayo imenukuliwa wakati amemaliza kuoshwa anampiga busu kumuaga mke wake Khadija, hakuna. Walam yathbutu anhu annahu qabbala ahada, wala haijathibiti kwa mtume ya kwamba alimpiga busu yoyote katika hao. Falnakun ala hadharin, basi naomba tuwe na tahadhari. Wala nastadilla bil adillati fi ghairi mawdhiha, na wala tusitoe dalili katika jambo ambalo sio sehemu yake kutoa dalili hiyo. Qala Sheikhuna Al-Uthaymin rahimahullah. Al-Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrahamu mwanachuoni huyo, amesema wa amma ma yasna'uhu ba'dhu an-nas al-yawma, na ama yale wanayofanya baadhi ya watu katika zama zetu za leo, fi wada'i al-mayyiti, katika jambo la kumuaga yule maiti, yaj'alunahu fi makani, wanamuweka sehemu fulani yule maiti, thumma yamurru min indihi aqaribuhu, kisha wanapita karibu na yule maiti wale jamaa zake, wale familia zake, wa ashabuhu, na marafiki zake. Fa inna hadha bid'a, hakika ya jambo hili ni uzushi. Huyu ni Ibn Uthaymin anasema jambo baada ya yule kuoshwa maiti akahifadhiwa sehemu akawekwa mahala, watoto wake wanakuja, haya baba ndo unaenda, basi uende salama, wanambusu. Ndugu zake wanakuja, shangazi zake, wajomba zake, baba zake wadogo, babu zake kama wao. Haya masala hakuna, haya ni masala watu wameyazusha, hayapo katika mila yetu, hayapo katika dini yetu. Usije ukasema ah, ustadhi, mbona wasiokuwa Waislamu wanafanya? Kwani kwa wale wasiokuwa Waislamu kufanya ndiyo dalili mimi na wewe tufanye? Dini yetu ina muongozo ambayo ni Qur'an na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote unalotaka kulifanya, angalia kwenye Qur'an. Qur'ani inasemaje kuhusiana na hili jambo? Hadithi zinasemaje kuhusiana na hili jambo? Ukiona jambo hili kwenye Qur'ani hakuna, ukiona jambo hili kwenye hadithi hakuna, jitenge na jambo kama hilo. Leo inafikia mahala mtu yuko mbali shekhe, yuko mbali huko shekhe, anapiga simu, naomba baba yangu, naomba mama yangu, musimzike mpaka mimi mwenyewe nifike. Swali liko hapa, wewe ufike, ndiyo utakapofika atapewa uhai kwa mara nyingine?
Muagane kwa mara ya mwisho, kisha ndio arudi afe. Hayo mapenzi mbona hukuyaonyesha alipokuwa hai? Kuna wakati mtu mzazi wake anaumwa, anahitaji msaada wake wa kifedha. Leo mtu anashindwa kutoa msaada wa kifedha, mzazi wake afanyiwe matibabu ya haraka ili aweze kurudisha afya yake njema. Leo mtu anapopigiwa simu, pengine ashiki simu, pengine labda anasema mimi sina fedha, na uwezo yuko nao, anangoja mpaka wakati ule mtu amekufa. Baada ya kufa ndo anakuja eti anaonyesha imani kubwa, upendo mkubwa, anampenda yule aliyekufa, anamwekea masufuria ya wali, watu wanapiga biriani kama ni mapilau. Yani inakuwa kile kifo hakina tofauti na harusi. Sasa zile pesa ambazo umezitumia kupika yale mapilau na mabiriani, mbona usingezitumia kumtibia yule baba yako kabla hajakufa? Upendo gani unaoonyesha wa kinafiki? Mtu anasema mpaka nifike bana ndio baba yangu azikwe. Haya, ushafika. Baada ya kufika ushamuona. Baada ya kumuona, kipi kinachofuata sasa? Haya ni masala ya bid'a, masala ambayo ni ya uzushi, hayapo katika dini yetu. Ndio hapa tunasema lam yakun ma'rufan fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam. Masala haya ya kumpiga busu yule maiti na kumuaga yule maiti hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal kana almar'u idha mata, bali mtu alipokuwa anakufa, asra'u fi tajhizihi, wanafanya haraka kwenda kumtayarisha, wanafanya haraka kwenda kumuandaa mtu yule. Mina taghsili, wanafanya haraka kumuosha, watakfini, na kumvisha sanda, wasalati alaihi, na kumswalia yule maiti, wadafnihi, na kwenda kumzika maiti yule. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asri'u biljanazati, fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Watu ikiwa wamebeba lile jeneza ambalo ndani yake kuna maiti, wanatakiwa wafanye haraka, wasiende mwendo wa kwenda harusini, wanatakiwa watembee katika mwendo wa haraka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama sitokosea, baada ya kufa Saad, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anakwenda na lile jeneza, haraka ilimpelekea mpaka kiatu chake kikakatika. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa baada ya yule mtu kufa tu, watu wafanye haraka kumuandaa. Baada ya kumuandaa, washamvisha sanda, washamswalia, kinachofuata ni kuzikwa. Wakati ule watu wanakwenda, wanatakiwa wende kwa haraka na waende spidi. Lengo ni nini la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume anasema fa intaku salihatan, ikiwa lile jeneza limebeba maiti ambaye ni mja mwema, ni mcha Mungu, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ni kheri ambayo mnafanya haraka kumtangulizia yule maiti, aende akawahi kheri zake, aende akawahi yale mambo mazuri. Wa intaku siwa dhalik, lakini maiti yule ikiwa ni muovu, ni kinyume cha wema, fasharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari ambayo mnafanya haraka mnaiondoa kwenye mabega yenu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1315, Imamu Muslim kaipokea kwa nambari 944, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 964. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tukienda katika jambo la pili ambalo ni miongoni mwa yale mambo ambayo katika zama zetu leo watu wamekwenda kuyazusha, tauzi'ul ma'i inda dafni almayyiti, ni kugawanya maji wakati watu wanazika yule maiti. Yaani watu wamefika makaburini pale, shughuli za mazishi zinaendelea, watu wamekuja pale na maboksi ya chupa za maji, watu wanaanza kugaiwa yale maji kwenye kaburi. Watu wanapewa yale maji, na kuna wengine wanakuja na tende, wanawagaia watu tende pale makaburini. Na sijui kwa nini mara nyingi tende huwa zinaonekana mahala panapofiliwa. Kuna vitu viwili havikosekani hapo, Huwa inakuwa ni tende na inakuwa na chai. Chai mara nyingi ni baada ya watu kuzika. Wakishazika wanaambiwa haya, inshallah piteni kwa marehemu, kuna chai kule imeandaliwa, watu watakiwa waende wakanywa chai. Haya yote ni masala ambayo hayapo katika dini. Sasa katika mambo ambayo yaliyozushwa ni pale maiti anazikwa, watu wanagaiwa tende au wanagaiwa maji. Wa hadha yajuru ila mafasidi kathiratin, na hili ni jambo ambalo linapelekea katika maovu na mambo mabaya mengi. Thumma inna alwaqta qasirun, kisha ule wakati wenyewe wa kuzika ni mfupi, watu wanatakiwa wafanye haraka swala zima la kuzika. Waman atisha, na yule ambaye atakuwa amepatwa na kiu mahala pale, yumkinuhu alkhuruju lishurbi, uwezekano upo atoke ndiye akanywa maji sehemu. Kama amekuja na maji yake hapo kwenye gari, basi atoke pale mahala aende akafungue gari lake anywe yale maji. Au yuhdhiru ma'ahu qarurata ma'i li nafsihi, au aje na kidumu cha maji ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Amepatwa na kiu, atoe kile kidumu anywe yale maji. Wa amma fathu lbabi fakhatiru, ama hili jambo la kufungua huu mlango ni hatari kubwa sana ambayo watu wanayoifanya. Wakad naha dhalika, na hakika amelikataza jambo hilo, ka Sheikh Salih al-Fauzan rahimahullah, kama mfano wa huyu Sheikh Salih al-Fauzan, Mwenyezi Mungu amraham, amelikataza hili jambo la watu kwenda kwenye makaburi na kugawa maji au kugawa tende. Lianna dhalika, kwa sababu ya jambo hilo, yajurru lifathi babil bid'a, linapelekea kufungua mlango wa bid'a, wa ja'ali almaqabiri makanan lisadaqat, na kuyafanya yale makaburi ni kama sehemu ya kutoa sadaka. Hili ni jambo ambalo halifai. Mimi nitawapeni mfano mmoja tu katika haya masala ambayo watu hawajali, hawaulizi mashehe wala hawaulizi maulama, wanakwenda wanajifanyia kichwa kichwa tu. Kuna jambo limetokea ambalo nimelishuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Binti alikuja akaposwa shekhe na kijana, au kwa lugha nyingine alikuja kuchumbiwa, anatakiwa aolewe. Mipango ikaenda sawa. Baada ya hapo ikapangwa tarehe ya harusi. Baada ya kupangwa tarehe ya harusi, mama yake binti akafariki kabla ya harusi yenyewe. Sasa angalia bid'a, akaangalia ni mambo yanayozushwa jamani. Baada ya yule mama kufariki tu, kilichofuata ni nini? Ndugu wakaitana, familia ya yule mama aliyefariki, na wakashirikisha familia ya yule kijana ambaye anayetaka kumwoa binti yao. Wakamuita kijana pamoja na familia yake, jamani haya mama yake bibi harusi ndio huyo amefariki, na mwenyewe katika nadhiri aloiweka alitaka aishuhudie harusi ya binti yake. Sasa basi sisi kama familia Tunaomba ile harusi yake ifanyike leo, siku ambayo anazikwa mama yake, ili ashuhudie harusi ya binti yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wajua nini kilichofanyika? Wallahi, harusi ikaalikwa shekhe. Baada ya pale akaitwa shekhe, sijui nimuite shehena ama shekhe, tuelewana vizuri. Shekhe naye akaja pale, mashahidi haya, wali baba na hawa wengine wakakaa chini, maiti ikalazwa pale kwenye kitanda, wale wanandoa wawili wakawekwa pale, ndoa ikawa inafungishwa, eti mama anashuhudia ndoa ya binti yake akiwa amefariki. Mnaona mambo haya jamani. Leo ukiyazungumzia haya mambo, watu wanakwambia shekhe, hatuendi mbele bwana, siku zote ni bid'a tu, bid'a. Watu wanapiga hatua, nyinyi bid'a. Hiyo bid'a ni mbaya zaidi kuliko hata zinaa. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwenye kuzini anajua wazi mimi nazini ni dhambi na mimi natakiwa nitubie, lakini yule mwenye kufanya bid'a, yeye kwake anaona ni sahihi, ataendelea kuifanya ile bid'a akijua ni ibada sahihi. Katika hao watu wawili sasa nani mbaya? Ndio inapelekea haya masala kuchelea na kuhofia kuto kuyazungumza haya. Leo maiti ambayo inasubiriwa ikazikwe inashuhudia eti mazishi ya binti yake, inashuhudia afwa na harusi ya binti yake, ili baada ya pale ndo ende akazikwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi katika imani, bado tupo na haya mambo, tutaendelea nayo katika Ijumaa inayofuata. Haya ni mambo mawili tu ambayo nimependa kuyaangazia. Jambo la kwanza ambalo nalikariri, nalirudia, jambo la watu kupanga line, jambo la watu kuwekewa utaratibu. Maiti yule anatakiwa ende akazikwe, eti watoto wanakuja kumpiga busu na kumuaga baba yao au mama yao, au familia kuja kumpiga busu na kuaga yule mtu wao. Hili jambo kisheria hakuna. Haya ni masala ambayo watu wameazusha. Wenzetu ndo wanafanya masala hayo, sisi kwetu hayapo. Tena mtu anajitolea kabisa. Ile siku bwana anatakiwa kwenda kuzikwa, mimi nitajitolea, suti yake itakuwa ya 30,000. Tangu mtu huyu akiwa kwenye uhai wake hajawahi kuvaa suti ya 30,000. Leo baada ya kufa eti una mapenzi makali kwa mtu yule, unakuja kutoa suti ya 30,000. Wewe una akili kweli? Suti ambayo inaishilia kuliwa na mchwa, saa yenyewe 15,000. Inna lillah. Viatu usiulize 5,000. Mtu yule anakwenda kuzikwa. Na ndio maana watu hawaachi kuchimbua makaburi na kuiba vitu hivi. Vitu vile vinakwenda kumsaidia nini? Afadhali kama ingekuwa akivaa vile vitu haviozi na kule anakokwenda vinakwenda kumsaidia. Lakini leo kumbe baada ya siku kadhaa kuna wadudu ambao wanashambulia zile suti, wanakula vile vitu. Faida yake iko wapi sasa? Hii ni kuonyesha ya kwamba kufa kwako sisi tunafurahia, ndiyo maana twakununulia vitu hivi uende salama. Haya masala hayafai. Lakini jambo la pili ambalo tumeliangalia leo ni haya masala ya mtu kununua maji na kwenda kaburini, watu ikiwa wanashughulika pale wanazika, anaanza kuwagaia watu maji, anawagaia watu maji. Wewe ulimuona sahaba gani akifanya hivyo? Au kuna athari yoyote ambayo inatuonyesha kuna sahaba alifanya hivyo? Au mtume wako Muhammad alifanya hilo jambo? Hakuna wallah. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mumekuwa na kiigizo chema, kielelezo chema nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah. Kila jambo tunalotaka kulifanya tumwangalieni mtume. Je, hili jambo amelifanya? Hakulifanya, liache shekhe. Je, sahaba alilifanya mtume akaridhika? Maana yake mtume anapomuona sahaba akafanya jambo kisha alafu akanyamaza, ina maana lile jambo mimi na wewe tunaweza kulifanya. Mfano, rakaa mbili kabla salati al-maghrib hakuna katika sunanu rawatib.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna sahaba alimuona akiziswali na akanyamaza. Kule kunyamaza kwa Mtume maana yake amekubaliana na hali ile. Ndio mpaka leo na sisi tunapoadhini kabla salati al-maghrib tunatoa wakati mchache watu wanaswali hizo rakaa mbili. Sasa Mtume hakulifanya, sahaba hakulifanya, wewe umelitoa wapi? Ukielezwa, kwani kuna makosa gani? Kuna ubaya gani? Mimi naona si katika ibada tu. Hayo makosa hayo unayoyaona hayapo, huo ubaya ambao unauona haupo, wallahi kesho utakwenda kuulizwa masali na uende ukajibu masala hayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد. أقم الصلاة.